Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake.
Ndiyo.
Mimi naitwa Sifa Bonventure Bujune.
Mimi naitwa Anastasia wa Yesu.
Aha! Asante. Dada yetu.
Na mimi naitwa Emmy Nathaniel Lucas.
Amen. Sasa jamani, tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake.
Sana.
Mimi na ndugu yangu hapa kwa tunasema uwezekano wa kuishi bila mahusiano ya kimapenzi na bila njia mbadala.
Mbadala.
Yaani uwezo wa kuishi bila buzi. Alafu pia tunavuka hapa kwa sababu wengi wanaweza kuishi bila buzi, yani anaweza kuishi bila mahusiano ya kimapenzi labda kwa sababu ya ubizi wa kazi, kwa sababu ya ubizi wa masomo, yani kwa sababu ameamua tu yeye ametaka kwamba sitaki.
Mm. Ndio.
Ila akitoka pale akiwa mwenyewe anayoyafanya
Eh, ndio.
Au anayoyawaza.
anayoyawaza kujizini huko, yani ni kawaida. Yani sema kwani wewe dada
Eh, ni kweli. Ni kama chai ya asubuhi.
ulikuwa una dhambi kujizini?
Eh.
Ulikuwa una dhambi?
Sio dhambi.
Sikuwahi mwe.
Na mimi sikuwa na
Yaani
Na mimi sikuona kama
dhambi.
niliona hii ndio njia Mungu ameiweka kwa sisi
ni dhambi.
Kutuliza uvivu.
Ya kutupunguzia maumivu na mateso.
wengine. Eh.
Lakini ndio
Sasa jamani, tunamshukuru Mungu.
Sana.
Sisi hapa mimi na dada Ana hapa tujakuwa na mahusiano ya kimapenzi, pamoja na kwamba tulikuwa na vita kali sana.
Ndio. Ah, Mungu wangu.
Vita Armageddon.
Ah, ngumu sana.
Kulala hali ngumu, nakuta unatamani kulala unageukia huku, unamwaza Hamisi unageukia huku, Juma amekuja unageukia huku, Elisha huyu hapa, Oscar.
Huku unaona Juma. Eh, hatusipigwe.
Yaani nani?
kiwango cha kuchukua tu picha za watu alafu usiku unaanza kuzitathmini.
Eh, ni kweli,
Unaizumu. Sasa dada yetu hapa
Unazoom.
ndio.
kila mtu ana ushuhuda wa namna yake. Dada yetu yeye amepita pita kwenye dunia, amepita pita.
Ndio.
Eh, ni kweli.
Sana.
Kuna siku alikuwa anamcheka yule mpangaji mwenzenu dada Ana anasema, "Yaani wewe mimi nakushangaa dada.
Eh. Eh, eh.
Kwani usiamue tu maisha yako yawe faida kwa Bwana?" Yule dada anasema sina muda ya kuokoka.
Mm.
Yaani kwanza ushamba. Anamwambia au anakudanganya, anakupenda kukodishia chumba cha 20,000 kwa mwezi.
Eh. Eh.
Na wakati mwenzio nilikuwa nakodishiwa nyumba, yani nyumba.
Haswa.
Anasema mimi nilikuwa sichukui buzi la kunionga
Unaonga 100,000, 200,000.
hela za uvivu, nilikuwa nachukua mabuzi yale mabuzi yenyewe.
Eh.
Sasa Mungu amenisaidia na amenibadilisha.
Ndio.
Sasa kwa sababu sisi tunaongeaga sana dada yangu, tuache dada yenu yeye ndo aweze kuongea.
Eh, sana kwa kweli.
Dada yenu kwanza tunaomba utuambie, yani waanzie hapo pa umewezaje?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu sisi tunaongea kila siku habari za Mungu alivyotusaidia kukuta kama hivi.
Mm. Ndio, ndio, tunataka kujistiri, ndio.
Mimi nimevaa gauni kama hili, eti gauni kama hili kabisa, yani nimevaa mimi si haikuwa kawaida yangu.
Ah.
Kweli kabisa.
Ilikuwa ni weka blouse kama ni tight, skirt fulani fupi fupi, sio ndefu sana, makirikiri chini, kamba zimefunga mpaka juu, nywele unajua wewe unavaa za nini na kati kwenye matangazo.
Kasketi. Alafu uvae nguo za ndani. Eh.
Biashara matangazo. Mimi kwa upande wangu
Tunamshukuru Mungu, tunaona sasa hivi tupo kwenye magauni kama hapa, lakini shuka yani.
Ndio. Ngoja nisimame.
kwa kweli.
Na wewe.
Amen, amen.
Amina baba amen.
Unaona? Unaona? Eh.
Na mimi langu hili hapa sasa.
Na wewe lako mama kubwa.
Eh.
Sasa tunaona sisi ni mshuhuda.
Hili lote.
Sana.
Tumeweza hivi kwa msaada wa Mungu.
Ndio kabisa.
Tunarudi kuambia na wewe kwamba kuishi bila mapenzi, kuishi
Ndio.
Inawezekana.
bila mahusiano ya kimapenzi,
Ndio.
Kuishi bila tamaa ya zinaa.
kuishi bila buzi, kuishi bila tamaa, bila kujizina,
Mm. Ndio.
Inawezekana.
kujichua,
Inawezekana.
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 Sana.
Dada yenu jamani, waambie kina dada inawezekanaje sasa?
Ndio, ndio, ndio.
Yaani mimi kwa upande wangu Dasifa.
Ndio. Ongeza sauti kidogo barabarani hapa sauti.
Yaani kwa upande wangu mimi na mtazamaji ambao unatutazama.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi niliharibikiwa sana.
Sawa.
Sana.
Ndio.
Yaani nilikuwa nimeharibikiwa kiwango cha wazazi kunishindwa kabisa.
Sawa.
Yaani kunishindwa kwa namna ya tabia.
Ulimchekesha sema ulikuwa hata wanaume mpaka kwenye jiko, jiko la nyumbani kwenu.
Kuna siku mama yangu alishawahi kunikamata na mwanaume jikoni. Kuna mwingine aliwahi kunikamata chooni. Kwa hiyo ni moja ya mtu ambaye nilikuwa nimeshindikana sana. Na pia Dasifa, kwenye hayo maisha yote niliyokuwa naishi, ukumbuke kabisa walikuwa wananiona kama ni mtoto mlokole kabisa.
Ndio.
Umeona?
Okay, mstaarabu.
Kwa hiyo nikawa natumia kigezo cha kuokoka kama ni sehemu ya kujificha.
Mtu wa Mungu. Ndio.
Umeona? Yaani ile namna ya kuokoka kwangu nilikuwa sijamaanisha kweli kweli.
Ndio.
Sijaamua kuacha. Maana kuokoka ni kuacha.
Ni kweli.
Lakini hadi leo naamini kabisa kuna watu wapo makanisani bado wanaendelea na tabia za uzinzi.
Wengi.
Kuna watu wapo makanisani wamehalalisha kuzini ni kitu cha kawaida.
Huo ni uhakika. Ni kweli.
Na mimi nilikuwa nimehalalisha.
Tena wazini mbali, mwalimu wa kwaya na
Eh.
Mimi hapa Dasifa.
Mwambishaji kwaya.
wanakwaya.
Umesikia Dasifa? Mimi nilikuwa nasali Manzese.
Usitaje kanisa ulikuwa usitaje.
Mimi nilikuwa nasali mtaa unaitwa Manzese.
Sama. Sawa.
Niliondoka na mwinjilisti wa kanisa kwenda kuzini naye Kinondoni.
Sawa. Asante.
Kwa hiyo ni kiwango ambacho unasema kwamba unajificha mbele ya wanadamu, lakini unaenda kule mbali kuzini na watu ili Tunasema wasinione au hawanijui huku naenda kufanya, lakini tunakuwa hatujui kabisa kwamba Mungu yeye huwa
Ndio. Ambako unahisi kwamba hawataniona kule. Ndiyo.
Anaona bwana.
hana umbali, anakuona sehemu yote ile unayoenda kufanya.
Amina.
Unakuta wewe ndo unaaminiwa, unapewa sifa, unaabudisha watu,
Ulikuwa unaimba mama.
Alafu hapo unazini.
unakuwa kiongozi sijui wa vijana, na bado unakuwa unazini, bado unakuwa unaendelea kuzini, tabia za uzinzi zinakuwa zimeisha, hazijaisha.
Na muda mwingine tunapoongea hivyo watu wanahisi kwamba sema nyie kwani mnasemea tu dhambi ya uzinzi sio tunaikazia Ndiyo.
Tunasemea dhambi ya uzinzi kwa sababu ndio dhambi ambayo inatutesa sana na ikatusumbua sana
Ndio, na ndio inayotesa sana
Na
na lakini Da Sifa, umesikia Da Sifa?
vijana, 99.99999.
Da Sifa, dhambi zote hutendeka nje ya mwili, lakini dhambi ya uzinzi hutendeka ndani ya mwili.
Ndiyo. Amen.
Tuseme kama tunakuja kushare damu na damu, si ndivyo?
Ndio, ni kweli.
Ndiyo.
Kwa hiyo tuseme kama hii dhambi ya uzinzi ndio inaweza kawa ni moja ya dhambi ambayo ni chimbuko la dhambi zingine, kwa sababu ukishafanya uzinzi,
Amen.
Ndio.
Nadanganya kawaida.
kuongopa utaona kitu cha kawaida.
Kudhulumu.
Ukishafanya uzinzi, kuiba utaona kitu cha kawaida.
Kuiba,
Kwa kumuua mke wa mtu ili kuchukua mume wake itakuwa ni kitu cha kawaida.
kumuua mme wa mtu ili umchukue mke wake, jambo jepesi. Ndiyo.
Ila chimbuko linaanzia hapa kwenye uzinzi. Mimi nilivyoanza kuzini kwenye pointi zangu sasa.
Sasa dada, twende mbali. Ndiyo. Sawa.
Nilivyoanza kuzini niliona kitu cha kawaida kula rushwa, kuiba kazini vitu, yani kufanya vitu vingi ambavyo vibaya, kuongopa, kudanganya, yani unadanganya, unadanganya, unakuwa na uongo fulani mtakatifu.
Sawa. Uliwahi kusema dada uliponea kwamba na kwenye usagaji nako umeponea, na hapo naomba tuongee hata kwa uchache mama.
Kwenye
Ndiyo.
usagaji mimi namshukuru Mungu sana kwa namna za ibada ambazo zinakuwa zinaendelea. Kwa sababu mimi 99% kazini kwetu walikuwa wanajua mimi kabisa ni mkaka.
Amen.
Kuna watu walikuwa wananiita Aslay kwa namna ninavyoonekana.
Silei maana yake?
Aslay, yani Aslay mwimba yule anaimbaga muziki. Kuna mashati fulani alikuwa anavaa na nguo anazovaa. Mimi nilikuwa napenda sana kuvaa. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naonekana kabisa kama mkaka, nikipita tu watu wanaona kabisa mkaka. Na wengine walikuwa wananiita, wananiona tomboy.
Sawa.
Lazima hata nywele zangu, kumbuka hapa huwa hazioti kwa haraka.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni nywele ambazo nilizokuwa nanyoa kabisa kipara. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Yaani kiwango cha kuvaa gauni mimi hivi sasa hivi ni moja ya ushuhuda mkubwa sana. Hata ukirudi nyumbani watu wanakuwa wanakushangaa. Umeona? Unavaa gauni refu, unavaa nguo za heshima, ni kitu ambacho ni kama mdada, ni kitu ambacho
Unaishi kama mdada saizi? Unasalimia kama mdada.
Acheki amefunga na kilemba.
Eti dada Emmy sasa anamsalimia mtu, anapiga na goti
na kilema.
Bwana Yesu asifiwe.
kidogo hivi. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Hapana, ilikuwa sio kawaida yangu. Lakini Sifa tunamshukuru Mungu kwa sababu ya ibada na namna fulani za ibada zilizotusaidia
Ndio.
Ndiyo.
kufuata maelekezo ya ibada. Japo tunaweza tukasema kwamba kuna vingine ambapo bado hatujaviweza sana, lakini
Ndiyo.
Ni kweli.
kuna vingi sana ambavyo tumeviweza. Na ndio maana tumekuja kushirikisha vile tulivyoviweza kwenye maisha yetu sisi, ambayo wewe unaweza kuvifanya na wewe ukaweza kama sisi tulivyokuwa tumeweza.
Ni kweli. Ndiyo.
Ndio.
Amen.
Tunajua kabisa watu wao wanaona, mimi nitakaaje bila kuishi na bila boyfriend?
Bila kujizini.
Mimi bila kujizini.
Nadhani hapo lazima mtu akuelewa aelewe.
Alafu pia Dasifa, kuna wadada ambao huwa wanategemea kwamba nikiwa na mpenzi atanipa hela ili kuweza kuendesha maisha yangu sijui na nini.
Sawa. Ndiyo.
Mimi nilikuwa na kazi, nilikuwa nalipwa mshahara, lakini bado nilikuwa na mahusiano.
Sawa.
Tena mshahara sio mdogo, malaki na yaani
Sio mdogo. Nilikuwa nalipwa mshahara na bado nilikuwa na mahusiano na wanaume tena tofauti tofauti, hadi waume za watu.
sio mmoja.
Hadi kazini nilikuwa natembea na watu wanaume za watu.
Kazini.
Kwa kazini.
Asante.
Lakini mimi namshukuru Mungu sana kwa ibada na namna za kuomba ambazo zimekuwa zikitusaidia
Amen. Ndiyo.
Ndio.
Saizi kwa muda gani umeokoka?
na pia kufuata maelekezo. Mimi nimeanza kuokoka, nimeokoka kuanzia 2015.
Yaani achana na huko huko, achana na huko kuokoka kwa kujipaka mafuta kwamba mimi nimeokoka.
Kwenye
Yaani kuziacha zile
Achana na huko.
maboksi tena.
tabia zote za
Ngoja tuweke
Yaani kuokoka kabisa kwa kumaanisha ukajua kabisa hapa
ovyo daima.
kuanzia 2022, 21 Novemba, 21 Novemba.
nimeokoka. Shida ndio. Asante.
Lakini kwenye hiyo 21 Novemba ukawa ukijua bado sikuwa najua maana ya wokovu na bado nilikuwa naendelea kwenda tu kama msikilizaji kwa spirit.
Ndiyo. Ndiyo.
Napenda namna watu wanapovaa, napenda namna watu wanavyoendelea, na napenda kuna watu wamepiga hatua ambazo mimi nimekwama, labda naweza nikapiga hatua.
Ndiyo. Amen.
Lakini sio kana kwamba nilikuwa nimebadilika kabisa. Nilikuwa tu naenda kama mtu msikilizaji naondoka.
Na sasa hivi unaendeleaje?
Lakini sasa hivi namshukuru Mungu kwa kiwango kikubwa sana, kuna mambo nimeweza ambayo nilikuwa nimekwama.
Amen. Amina.
Mojawapo yani ya kujizini.
Ndiyo.
Aisee wewe acha.
Inatesa.
Maana
Yaani mama mimi nakupata sawa sawa kwa sababu uzinzi utaweza kusema mwanaume kwa sababu nikutana na kabibi kule, wewe ngoja nisitaje mkoani kwa kuta. Yule bibi yani mimi naweza nikawa kitukuu chake. Yaani yule bibi amezeeka. Yaani kama wewe unaona bibi anatoka ndani amefunga tu kitenge hamna shida sababu amezeeka sana. Sasa yule bibi alikuwa anaamka amefunga kitenge, labda amezungusha tu kanga. Ndio yuko hivyo pengine anatembea barabarani. Ananiambia wewe mwanangu, wewe hali mbaya, sina shindwa kulala.
Mkazee.
Amezeeka yani mpaka ngozi yote imesinyaa, anasema yani mimi nashindwa kulala mpaka nijipapase kama unavyoniona mwanangu. Siwezi kwenda kutafuta wanaume mimi nashindwa sababu na uzee wangu ulivyo. Alafu nimeenda kumtongoza mbaba barabarani. Ila nashindwa kulala mpaka nijipapase. Sasa unaangalia amezeeka.
lakini Dasifa, kwenye hayo mambo mimi niwasaidie watu.
Ndio.
Ipo hivi, mara nyingi sana tunaharibiwa na taarifa tunazozipokea kwa marafiki zetu.
Ni kweli. Ni kweli mama.
Kabisa.
Wakati mwingi sana mazingira, taarifa, asilimia kubwa sana ya
Kwenye simu.
Simu tena.
vitu tunavyoharibikiwa navyo Ni mazingira yetu sisi wenyewe.
Ndio.
Yale mazingira yanaweza kumbadilisha mtu.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu ukikaa kwenye mazingira fulani ambayo labda watu wanakaa wanajadiliana sana kuhusu masuala ya ngono, na mkishakaa wawili au watatu,
Umemwona yule? Amenizingua.
Eh.
imeshakuwa ibada hiyo.
Nimempata.
Ah, yule binti ni kiwembe.
Sini. Dadana kwetu tumewahi kuongea mimi na wewe tukaanza kujadili habari ya sijui kanizingua sio akafanyeje au dada Emmy.
Haijawahi
Kwetu hata
Eh, we wapi?
kutokea.
imetusaidia.
Haijawahi kutokea.
Kweli kweli.
Tunaposemana kwamba wewe mtumishi wewe inabidi uokoke bwana.
Eh, kwa kweli.
Lakini Dasifa,
Ila na hii nguo uliyovaa mtumishi hii haikufai
Eh,
umesikia Dasifa?
hapana. Naam.
Maandiko yanasema wawili au watatu wakusanyikapo kwa jina langu nitakuwa pamoja nao.
Amina.
Basi hata kwa shetani wawili au watatu wakusanyikapo,
shetani yuko
Okay.
watakapozianzisha mada zile,
katikati yao.
Nimekupata. Shetani anakuwa katikati yao.
shetani yupo katikati yao.
Aisee.
Utasikia rafiki yako anakuja anakushauri, anakuambia yaani mimi nimetembea na mtu fulani fulani na fulani.
Mm.
Haya mastori ya kuhadisiana, huyu kijana nimetembea naye mara sio ana kifua kipana.
Asante.
Eh.
Akili ile taarifa unazozipokea na wewe unajua bila kuishi bila
Ndio. Mimi uliponichekesha dada niliposema kwamba hukuwahi kupanga nyumba kukaa miezi 3 kwa sababu tabia zako watakujua.
haikuwezekana.
Na nyumba zile alikuwa anapanga nyumba za 10,000,
Yaani nikae miezi mitatu.
Sio za 22,000,
nyumba za gharama.
Mimi sikuwahi
Ah.
namba kama mwenye nyumba.
kupanga nyumba nikae miezi mitatu yote, miezi 6 yote. Mimi nitalipa miezi mitatu, unajua kabisa. Baada ya miezi ile miwili na nusu nimeshahama.
Maraba.
Au miezi mitatu tena naweza nikamwachia kabisa kodi mwenye nyumba.
Ndio.
Ila sikuwa napenda kukaa kwenye nyumba moja wasinizoee, kwa sababu
Wasikuzoee.
Eh.
ningekaa kwenye nyumba moja wangenizoea. Leo nimekuja na Hamisi, je, kesho Juma, kesho kutwa Jumanne.
Yakobo.
Esau sio nani. Unaona kabisa kwamba namna moja au nyingine unaona tu hata wewe mwenyewe.
Wanaweza kakudharau,
Kwa hiyo Dasifa, niseme kabisa mwenye dhambi huna raha. Yaani mwenye dhambi huwezi kuwa na raha.
kabisa.
Ndio maana unapokuwa unafanya kitu, kwanza cha kwanza unakifanyia gizani, umejificha.
Eh, mama.
Chekesha dada
Hauwezi
Ikiwezekana.
yetu.
ukakaa hapa isieze mara sokoni hapa unaanza kuzini.
Dasifa, kama mimi nasema Dasifa, kama ingekuwa watu wanafanya dhambi wanafurahia,
Maficho. Ndio.
Ndio.
Mm.
wangekuwa wanazini na waume za watu hadharani. Au unaenda unampigia mwenye nyumba, mama mwenye mwanaume, bwana nimekuja nataka niachie hapa sebuleni nizini na mume wangu.
Barabarani hivi lami. Eh. Eh, ni kweli.
Lakini kama huna ujasiri, ujue kabisa sisi wenye dhambi ndio
Ni dhambi kweli.
Alafu wanaoona dada Emmy, tulisema siku moja na Dana hivi, wanaotuona
tulikuwa hatuna raha.
Mm.
sisi tunaongea nini kila siku kwenye mitandao tunaongea Na mwenyewe atoke hadharani aseme yaani mimi hapa naweza kuzini wanaume 10 kwa siku moja.
Ndio, ndio. Eh. Eh, mimi ni mwizi.
Mimi ni malaya, mimi
Ehe.
Ndio, ndio.
naiba.
Sasa wewe kama unajivunia umalaya wako,
Sema
Useme.
tutangazie na sisi
Eh.
Na wewe tangaza.
tumeacha. Sisi tumeacha.
Eh.
Basi tutangazie na mimi ni malaya.
Kwa kweli. Eh.
Ninatembea na mume wa fulani na fulani. Taja hao wanaume wa mwenzio tuone kama wewe.
Eh, ndio, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mimi naamini kabisa mwenye dhambi hauna raha.
Ah, kabisa.
Yaani ukiwa na dhambi tu hauna raha. Sisi lakini sisi Dasifa sio kana kwamba tumeacha vingine, bado tunavyo vikorokoro.
Mashaka yanakuwa mengi tunaendelea kupambana
Ila tumepiga hatua, tumeweza.
Yaani mimi nasemaga hivi dada Emmy, kwa hatua ndogo tuliyopiga ndogo sana tulikuwa hakika kuweza mengi.
sana sana, ni kweli.
Sana.
Mimi dada Emmy nime tangu 2017 nalala kabisa.
Mm.
We.
Lakini Dasifa.
Nikiweka yani kwamba tangu 2017 mwezi wa 6, mwezi wa 8 wa 9, 2017 mwezi wa 9, niseme rasmi mwezi wa 10.
Mm. Mm.
Nililala na binti dada. Nadhani Mungu hataki kunipima, si Mungu si shetani. Yule binti usiku akaliamsha, tumesema hatari tunapunguza matumizi ya umeme. Akaliamsha akaanza kujizima. Pale mimi akili iliruka yote, nikasema, "Hey, sasa hapa nami nifanye kama nikasema hapana, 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 hapana." Niligeuka mama, ile siku ilikuwa usiku haukuisha.
Basi Dasifa.
Kwa rehema za Mungu usingizi ukanipitia.
Ndio.
Hivi hivi sasa tangu 2017 nimekuta yametoka kwenye mazingira mengi, nakuta nimelala na huyu, nimelala nalianzisha, nalala na huyu, lakini kwa neema na msaada wa Mungu nimeweza mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba nilikuwa sijawahi kuwa na mahusiano, ila hiyo hatua na yenyewe nimeiongeza kwamba tangia 2017 huko kujizini ni maji na mafuta.
Mm. Mm. Aisee. Ndio. Mm. Ndio. Akukweli. Ah,
Sasa tunakuja kusema tunaongea hapa, nasema unajidhalilisha, unaongea na kwa jizini.
jamani. Ah, kila siku ndo mada hizo hizo, hamna mada zingine.
Kila siku tunaongea hilo hilo, hamna habari zingine. Mimi kila siku naongea.
Mi sina nyingine.
Leo nimeongea, kesho nitaongea, kesho
Kesho
Kabisa.
kutwa nitaongea, na wewe ongea.
kutwa mtondogoo.
Eh, kuna kale kawimbo nakapendaga sana sasa hivi.
Yaani sema mimi naiba sana.
Lakini Dasifa tu
Ehe.
Nitatangaza neno
Neno lake
neno lake
lake
Bwana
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 kwa
kwa
taifa
mataifa mbalimbali.
mataifa mbalimbali.
mbalimbali.
Lakini Dasifa, tumwambie huyu mtu ambaye anateseka kama sisi tulivyokuwa, tulifanya nini mpaka tukaweza kusaidika?
Ndiyo. Amen mama.
Mimi kwa upande wangu
Mm.
Ndio.
mimi nilimpigia simu kiongozi wa kanisa langu
Ndio.
Mm.
Kiongozi wako Helbert Mlelwa.
kwamba nataka Helbert Mlelwa, nataka nije kanisani hapo tufanye ibada, nimekwama kwenye tabia ya uzinzi na vitu kadha wa kadha.
Amen. Ndio.
Akaniambia kabla hujaja, kwa sababu huku ni mbali, uanzege kufanya maombi.
Namba ya simu.
Amen.
Mm.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, aliniambia nianze dakika 30.
Namba ya simu 6
Nilianza kuomba kwa dakika 30 siku
Maana hatua ya kwanza ulianza na maombi. Na ulikuwa unakemea kwa jina la Yesu, nakemea pepo la
maombi. Ah ah.
0672
Nilianza kuomba tu rehema kwa sababu mimi ni mwenye dhambi
Mungu nisamee, Mungu
65
sana. Mungu anirehemu, Mungu anisaidie.
nisaidie. Amen.
72.
Siku zilivyozidi kwenda unaona kabisa masaa yanazidi kwenda.
Amen.
Ndio.
Ila sasa kwenye hii mfumo ambao tupo huu, ukipunguza maombi, ukipunguza hiyo kuomba, ukipunguza ibada, ukipunguza kukaa kanisani, zile tabia zako za nyuma zinaweza
Acha.
Zinarudi. Ni kweli.
zikarudi kwa kiwango kikubwa.
Maana yake sisi kinachotusaidia sisi ni kazi na
Ibada,
Ibada, maombi.
maombi.
Tuna maeneo matatu
maombi, kama
Kazi, kazi, ibada,
mimi nasemaga ya kushinda.
ibada, maombi, lakini kazi,
maombi. Ndio maana mzee aliwahi kuimba kikosi kazi, kazi, ibada,
Kazi, ibada.
ibada, maombi, lakini
maombi.
Napendaga na ule ubeti alimbaga sema, iwe ni mchungaji lazima uwe na kazi zako
nasi
Amen.
za uzalishaji mali ili useme kwa mifano.
Karibu.
Ukijiunga na kikosi kazi zungusha hata kande.
Point, point, point. Kwa hiyo hapa tumeona tuwasalimia tu kidogo kwa sababu tunaona hata muda umeenda, tukiangalia hapa kidogo bado dakika ngapi tuende kanisani?
Ndio, ndio, ni kweli. 10 tufunge ibada sasa.
Kazi tumefanya, tunaenda sasa imani.
Tufunge.
Mungu tusaidie, Mungu tusaidie.
kutulia imani, kufresh ufahamu
Kurefresh.
Kwa sababu mtu aliyezoea mazoezi
Kama wengine wanapoenda kwenye vilabu vya pombe, kwenye mpira.
wanaenda kwenye nani, wanasema mabonanza nini?
Gulugulu.
Oh.
Si gulugulu, bonanza ya Wachina.
Mtu anaenda kucheza karata, anaenda kucheza mpira, anaenda kucheza si pudebo, si draft, tunashindwa kutaja, anaenda kwenye mazoezi, anaenda kwenye mazoezi ya mpira.
Draft. Draft.
Yaani kama vile ambapo wewe kulala mpaka kufanya mazoezi, yaani mwili umeshazoea.
Ndio, ndio.
Basi na sisi ibada ni kilevi. Yaani bila ibada hatuwezi.
Kabisa.
Mimi nasema kabisa kwamba mimi bila ibada ni malaya,
Kwa kweli.
kabisa.
mama cha wote, mama huruma,
Yaani
Mzinifu.
jamvi la wageni, na isitoshe mimi kabila langu linaeleweka.
Mama.
Sikashifu kabila langu, lakini mara nyingi kilichonifanya lakini naonaga nikitaja kila siku, wewe dada kabila gani, nikitaja mtu anasema, kabila gani?
tunaomba usilitaje,
Mbona unaenda tabia zako? Nadhani anayejua ndio huyo, ambaye alijui basi wakati mwingine.
Ndio.
Kile ambacho namshukuru Mungu ni kwa sababu ya wokovu ambao umesaidia akili, ufahamu, hisia, mawazo machafu.
Sawa. Ni kweli.
Niko hapa.
Ndio.
Hakuna mwanaume anaweza kusema nimewahi kula cha kwake.
Kwa kweli kabisa.
Hakuna. Yaani ishakuwa kuwa na mahusiano.
Kabisa.
Kwa hiyo kufa Kijerumani ukuta unaishi unaenda shuleni umevaa socks hiyo hiyo, imetoboka.
Ndio. Muda mwingine nashuka, ziko zina tabia kushuka, unaviringa, unafanya hivi unakachomeka ndani, kanatoka, inafanya hivi imeasama hivi.
Alafu mwenzio anakuja na socks pair tatu, asubuhi anavaa pair hii, baadaye dawa ya viatu akose, yani muda wote anang'aa.
Saa 4 kile mapumziko, anakwenda nyumbani. Smart.
Wewe umechafuka, yeye mwenzio ana perfume muda, yani kila muda.
Ndio. Na ukimuuliza chanzo cha kuvipata jioni.
Anakwambia wewe acha ushamba, wewe zube wewe. Uzube yako mpaka lini bwana? Sasa tunasema hivi, ni alionekana yeye mjanja, mimi nilionekana
Jiongeze.
ila mi
zube.
Ndio.
dasifu
Asimame wazi sasa hivi atangaze alikuwa mjanja na mimi ushamba wangu nitangaze tu.
Ndio. Ndio.
Karibu dada yenu mama.
ila mimi kwa upande wangu, mi vya watu nimekula,
Ndio.
Ndio.
mi vya watu nimekula, yaani nimekula, nimekula, lakini unaangalia yale maisha uliokuwa unayaishi,
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio mama.
je, yana mwisho gani?
Amina.
Wewe ule mwisho, je, ni mwisho wa furaha au ni mwisho wa majuto
Ndio.
Kweli.
au ni mwisho wa majonzi? Unaona kabisa mwisho wa maisha yako inaweza kuwa ya majonzi, ya majonzi, yaani ukajikuta unajichukia kupita kiasi.
Ndio. Ni kweli.
Ni kweli.
Yaani kama mdada yeye, vuta taswira tu, umeachwa na mpenzi unayempenda, alafu niambie hapo maumivu yake ambayo
Usiniache. Moyo wangu moyo usiweke moyo wangu kwenye nini?
Utaniua. Utaniua.
yanakuwa makali kiwango gani.
Usiuchome.
Ila sasa umesikia Dasifa, kwenye yale mambo ambayo yote mtu anayokuwa ameyafanya, yaani kuna wakati unaweza ukakaa afu ukajiona mjinga, kwa nini nilipita pale, kwa nini nilifanya vile?
Usiweke matata. Wewe ndo moyo wangu, damu yangu.
Usiuchome moyo.
Sisi tunamshukuru Mungu sana sana kwa namna moja au nyingine ya kutusaidia kuweza kufanya ibada ambazo
Tunacheka kwa sababu
Acha usinitese.
usichome moyo wangu, nimekupa moyo wangu, naomba utunze.
nimekunywa maji, nimekuona kwenye glasi.
Silali wewe.
Alafu dada yenu mimi hiyo naijua.
Unajua wewe ndo usingizi wangu. Wewe ukiniacha mimi silali.
Sisi Mungu akituacha ndo hatulali.
Kabisa.
Kwa kweli
Hakuna bae. Na ukiangalia mfano sisi kila mtu hapa ameelezea historia yake.
Ndio.
ndio
Dada yetu hapa ameongea kwamba yeye tabia zote, yani tabia kama ni tabia zote mbaya tuseme amezipitia, kama ni kula rushwa, kuiba, kuzini, kuiba waume za watu, kudanganya, kufanyaje, amepita.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Mungu ameweza kumbadilisha sasa tangu 2021 amesema yuko
sana
Ndio,
hivi alivyo mpaka leo sasa hivi
mpaka leo
ndio, ndio.
2024. Sisi tukisema sema nyie mnasema hivyo, hamjui tu.
Na Dasifa wanasemaga kitu, unajua wanasemaga ukianza kuzini, kuacha kuzini.
Ndio wanavyosema. Wanasema nyie mnasema hivyo kwa sababu hamjawahi kuzini.
Hivi unajua
Mnajua raha ya kuzini. Ukianza huwezi kuacha.
hauwezi kuacha.
Sasa dada yetu hapa ameweza, ameacha.
Sasa ushuhuda huyu.
Kwa hiyo wewe tuko na cha kujificha.
Ndio.
Ukisema mimi nilikuwa mzinzi sana, kwa natembea naona mikumi kwa siku moja.
Una.
Nilishindwa kuacha kwa sababu mwili ulikuwa umeshazoea.
Hapana, uwezekano upo.
Atakuwepo huyo ambaye ameweza na atakushtaki.
Ndio, ni kweli.
Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake.
Sana.
Basi tumalizie, naona kama muda kameendaenda pia. Tutaongea tena wakati mwingine kwa sababu sisi lengo letu ni kutamani mtu huyu mmoja.
Ndio.
Yaani sisi hatuna nia na watu wengi kwamba labda kundi zima watu wengi waokoke, njoo kwa Yesu utapata.
abadilike.
Tena hiyo sisi hatuna. Kama unataka kuolewa, ishi vizuri. Yani kuolewa ni jambo jepesi.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Unataka kuoa kijana, ishi vizuri. Yani kuoa yani ni jambo jepesi sana. Unataka pesa, unataka kujenga nyumba, unataka kununua gari, kununua uwanja. Piga kazi kwa nguvu, kwa makini kwenye matumizi.
Ndio.
Usidhani kwamba utakwenda tikisa ufunguo, pokea pokea, aziji.
Aziji.
Utawasha simu eti mwana unaingia uingii.
Umesikia Dasifa?
Amna.
Umesikia Dasifa?
Oh.
Nimewahi kwenda kanisa moja, wanaimba mwimbo alo mbinguni
Sawa.
Eh.
nataka gari. Kweli hivi Dasifa, mtu utampigia simu Mungu akupe gari huko nyumbani umelala,
Nataka gari.
Huko ufanyi kazi, zugazuga,
eti nataka pesa, nataka mume.
Sisi tunamshukuru Mungu.
utazipata.
Kwanza sisi tunaridhika na kichache tunachokipata.
Eh, ni kweli.
Pata 3,000 yako inatosha.
Ah, inatosha.
Ah, inatosha.
Kikubwa uibanie uweze kuitumia.
Ah, matumizi yasio lazima.
Na kwa bahati nzuri sisi ambao tunakula hela za jasho letu, ukienda kwa mfano
Ah.
Eh.
hadi kwenye bajaji unaomba, jamani bajaji mimi na 2,000 na 1,000.
Eh. Eh, hata kama ndio.
Kasema sijui nini hapa nakuomba. Ila mwingine yule ambaye azimuni, yani yeye ni
Ndio.
Eh,
kutoa tu hata aulizi.
Eh.
si za watu hizo wanapewa.
Shilingi ngapi chips mayai? 3,000.
Nipe suda tano.
Nipe, aulizi. Hiki kiatu shilingi ngapi? 200,000, aulizi. Sisi ambao tunakula za jasho letu.
Vinauma.
Vinauma, unauliza mara mbili jamani, nipunguzie.
Saa 3 Dasifa, saa 3 hii bado tuko kazini, bado dakika 5 tuende kazini.
Twende kanisani, twende kanisani. Bye.
Bye.